Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza DCP Ahmed Msangi amewataka wamiliki wa vyombo vya usafiri kuzingatia taratibu zote zinazopaswa kufuatwa ili kunusuru roho za abiria wao. Haya yamesemwa baada ya kuanza kwa zoezi maalum la ukaguzi wa magari yafanyayo safari zake mikoani katika stendi za mabasi Nyegezi na Buzuruga mkoani humo.
Tulifanya zoezi la kukagua magari yote ambayo yanasafiri kutoka mkoani kwetu kwenda maeneo mbalimbali nje ya mkoa. Na zoezi hili lilikuwa likiongozwa na Regional Traffic Officer, yani mkuu wa usalama barabarani wa mkoa huu wa Mwanza, na tulikwenda katika maeneo mawili, especially katika stendi kubwa ambazo zinatumika na magari yanayopeleka au yanayosafirisha abiria kutoka katika mkoa wa Mwanza. Stendi ya Nyegezi na stendi ya Buzuruga. Na katika zoezi hilo la kukagua magari au mabasi hayo yanayosafirisha abiria kutoka katika huu mkoa wa Mwanza, tuliweza kufanikiwa kukamata magari ambayo yalikuwa hayako sawa sawa, yalikuwa ni mabovu, yalikuwa magari 79 jumla katika stendi zote mbili, nikiwa na maana kwamba katika stendi ya Nyegezi tulikamata magari 39 kuna ubovu mbalimbali ambao upo ubovu ambao ulikuwa unaweza ukarekebishwa na magari yakaendelea safari, lakini kuna magari mengine yalikuwa kutokana na ubovu ulikuwa nao ilibidi tuweze kuyazuia. Kwa mfano wilaya katika stendi ya Nyegezi magari 10 ilibidi tuyazuiliwe kabisa.
Akiongoza zoezi hilo, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mwanza SSP Robert Hussein amewahimiza askari kuwa wakali muda wote pindi ukaguzi unapobaini kosa na faini zilipwe kulingana na kosa.
Lakini vinginevyo muendelee kutoa taarifa pale ambapo mnaona dereva anaendesha gari kwa mwendo hatarishi. Sawa jamani? Ehe. Toeni taarifa. Mimi na namba yangu ya ofisini, ofisi ya RTO Mwanza. Namba yangu ni 0658 37 60 82. Narudia 0658 37 60 82. Tuwasiliane kwenye masuala yetu haya ya usalama barabarani. Lakini na jambo lingine ambalo unaona sisi kama kikosi cha usalama barabarani tunahusika. Umeelewana eh? Asante.
Abiria waliokuwa wakisafiri katika mabasi hayo wametoa maoni yao kuhusiana na zoezi hilo.
Gari bila kukaguliwa, kama gari bovu haiwezi katoka, kwa sababu huu ukaguzi, tunashukuru sana serikali kwa sababu huu ukaguzi unatusaidia sisi, kwa sababu mtu anasafiri salama, kwa sababu unaweza kukuta kuna gari yani gari ni mbovu, wamekagua, ukiona gari ni mbovu inazunguka inakaa pembeni. Lakini tunashukuru kila siku wanafanya hivi, kwa sababu huo ni usalama wetu. Tunawashukuru viongozi wetu, waendelee hili zoezi isiishie leo. Kila siku wao wanakagua hivi, kwa sababu ajali ni nyingi, ajali zinaua. Tumepoteza Watanzania wenzetu, ndugu zetu, kwa sababu ya magari mabovu. Kwa hiyo mimi naomba serikali ili zoezi lisiishie leo.
Mimi nakuwa nafurahia kwa utaratibu mnaochukua sasa hivi kukagua kila wakati kwenye vituo vya mabasi wanaposafirisha wananchi. Lakini angalia mabasi jinsi yalivyo sasa hivi vituo vya usafiri wananchi. Mabasi yenyewe hayakidhi viwango, hatuna mikanda ya kuvaa, tunasafiri bila mikanda, ikipata ajali watu tunakufa ovyo. Mimi naomba serikali ichukue jukumu kukaba watu wenye mabasi, watu weke mikanda ambayo kwa tunavaa. Nashukuru kwa hilo.
Mmoja kati ya madereva wasafirishaji abiria mikoani akawa na maneno haya ya kuzungumza.
Kwa ukaguzi huu mimi naufurahia sana, naona uko vizuri, naomba uendelee hivi hivi, sababu kuna matatizo tunapata njiani huko wakati gari haijakaguliwa, lakini nashukuru kwa ukaguzi huu ni mzuri.
Kwa mujibu wa Kamanda Msangi, zoezi hili ni endelevu na litakuwa likifanyika mara kwa mara. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.